Sitaogopa chochote. Macho kwa macho na joka la kichawi, nitaonana nalo leo hapa. Upepo unaanza kuvuma. Ukiona kuna dalili hizi basi linakuja. Acha lije.
Joka la kichawi.
No. Afande Kisauti, vipi? Mbona mkuku mkuku mpaka humu ndani? Kuna shida gani? Kisauti, hebu niambie, una shida gani Kisauti? Mzee Jangamoyo kafanyaje? Kanyulia jitu huko eh? Joka limekufa eh? Ametafunwa na joka. Mzee Jangamoyo amekufa. Jamani, kiongozi wetu, kiongozi ambaye alituongoza kwa wema, leo amekufa. Amekufa kwa ajili ya sisi, kututetea sisi. Mungu amrehemu, Mungu amrehemu huku anapoenda Mzee Jangamoyo, tutakukumbuka. Mzee Jangamoyo amekufa jamani, ameniachia tu mtoto, askilimu yake ya Bakhresa balkoni, ameniachia tu mtoto maskini. Mama we, mama we, nasikia baba yangu Mzee Jangamoyo amekufa. Ndiyo amekufa, lakini yule sio baba yako. Baba yako akukuzaa hajafa, yuko hai. Kivipi mama, wakati umeniambia kuwa baba yangu mimi ni Mzee Jangamoyo na amekufa, ameuliwa na joka? Sasa iweje unaniambia tena baba yangu alonizaa mimi hajafa, yuko hai? Yaani yukoje hai? Naomba unisikilize mimi. Mimi ndiyo mama yako. Ninachokwambia, yule Mzee Jangamoyo hakuwa baba wa kukuzaa, ila alikuwa mme wangu. Ina maana baba yako wewe bado yuko hai. Namaanisha wewe baba yako ni Black na wala sio Mzee Jangamoyo. Sawa? Nini mama? Unaniambiaje? Yaani mi baba yangu kumbe ni mzee Black na wala sio Mzee Jangamoyo. Kwa nini uniaminishi kipindi chote hicho kwa mimi baba yangu ni Mzee Jangamoyo na sio Black? Na kwa nini usingeniambia ukweli mimi? Usinifundishe jinsi ya kufanya mipango yangu na maisha yangu. Wewe utabaki kuwa ni mtoto wangu tu. Si umenielewa wewe Zaituni eh? Alafu mimi sasa hivi naweza kucontrol na ucontrol mwili wako, naingia vile ninavyotaka. Mpaka sasa hivi unakuja hapa kuongea ni mimi nataka. Hauongei tena. Yaani sikupi ruksa tena ya kuongea mpaka pale ndipo mimi nife kabisa kwenye maisha haya. Lakini sasa hivi hautakuwa wewe hapa. Mimi nitabaki kusimama kama mama, kama kiongozi wako, na bahati mzuri na kucontrol. Usinipangie maisha ya kufanya, sawa? Iko kinataka kuja. Nimesemaje? Hapa haupandi tena. Siwezi kuruhusu uongee. Kama ushaanza kuongea ujinga namna hiyo, nikupaje nafasi ya kuongea? Mimi ni mama yako, na kwa bahati mzuri kwa kuwa na kuongoza, basi utabaki kuwa hapo hapo. Mimi nitautumia mwili wako kuishi, na wewe utachukua nafasi yangu ya kufa huko, sawa? Na kama kiongozi wa himaya hii ya Mpanda tayari nishamteketeza, nishamuua kupitia joka. Sasa sio yeye tu, kila mtu, namaanisha kuanzia Black, Sawa, kwanza Kisamvu na watu wote ambao wapo kwenye kijiji hiki cha Mpanda wote nitawaua. Joka na Pete, fanyeni kazi yenu. Leo hapa mimi siondoki, na hakikisha namlinda huyu rafiki yangu kipenzi. Inafika asubuhi hapa katika makaburi. Yaani japokuwa kulikuwa kuna usaliti mkubwa, vita kubwa, lakini mzee Jangamoyo, wewe ni rafiki wa kweli. Kama umeamua kupambana na joka kwa ajili ya himaya yetu hii, kwa ajili ya kwangu mimi na watu wote ambao wanatuzunguka, yaani mpaka leo natoa yale mabandeji, ni wewe mzee Jangamoyo. Mungu akubariki huko ulipo. Mungu akusaidie mbele yako, nyuma yetu tutakuja. Yaani wewe kama haunielewi mimi kila siku nakwambia neno moja, wewe roboti, kama haunielewi na mimi leo sili. Ni heri nife tu, kwa sababu kila siku nakwambia neno moja na kuelekeza kila siku mapenzi, wewe roboti, lakini kunielewa wewe haunielewi. Sasa si bora nife? Wewe, mimi hapa nimeambiwa nikusimamie ule nikurudishe selo. Sasa hizo habari za mapenzi ambazo mimi sina hisia za mapenzi unazolazimisha, mimi sijui. Umeelewa? Mimi sijui kuhusu hivyo. Kula turudi selo. Mungu wangu we, niseme nini mimi? Nifanye nini mimi kwa huyu roboti ili aamini kuwa mimi ninampenda? Kwa jinsi ninavyomweka moyoni, kwa jinsi ninavyomthamini. Mtoto huyu ni mzuri, mrembo, vyuma vyake vilaini, mimi nikivigusa nasikia raha, burudani. Haki ya Mungu nakupenda we roboti help, mimi nakupenda. Naomba unielewe, siwezi kuishi kwa ajili yako roboti. Hawezi kuishi kwa ajili yangu. Kwani mapenzi ni nini? Atakuwa kinanipenda kweli hiki. Wewe utanioa eh? Roboti help, acha kuuliza majibu baada ya kuuliza maswali. Hilo ni jibu. Mimi ninakuoa moja kwa moja, sina mambo mengi. Mimi wewe nimekupenda. Roboti, mimi nimekupenda kweli huko moyoni. Eh? Hivi mwanamke mzuri kama wewe, japokuwa ni roboti, mimi nikukose kweli? Eh? Nilikuwa sijawahi kuona urembo wako. Umeumbika mtoto, umesomeka mtoto, kwenye laini ukikaa unakaa kweli. Eh? Roboti, hebu nielewe. Jamani, huyu umenikosha. Sasa itakuwaje? Mapenzi gani haya ya jela jela? Na hapo sasa ndo pale pa kunisaidia mimi nitoke, ili twende kuyafanya mapenzi yetu yawe fresh, mazingira yawe mazuri. Sawa roboti? Usiniite basi roboti, niite mai, switi, hati, majina yoyote, my potato, kuliko kuniita hilo jina, halinipendezi. Au ni ghairi? Basi nakuchagulia majina mazuri kuanzia sasa hivi. My sweet, my potato ring, eh? Kipenzi changu, nyonga mkalia figo, eh? Mfumulaji wa akili yangu, unanifumula moyo wangu, my baby. Jamani mpenzi. Basi inatosha, mimi nimekubali, nitakuwa mpenzi wako.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa ila jina ndoana. Oh, gadafmtaa. Katuni zako, movie zako, watu wako tunafurahishwa nazo.